Na maeneo la mamalishe, kuna vizimba, kuna eneo la machinjio ya kuku na maeneo ya wauza kuku, na kuna rentable space kwa ajili ya wafanyabiashara wengine.
Oh.
Ndio.
Wauza kuku floor gani?
Wauza kuku watakaa huku chini.
Chini.
Yes.
Alafu floor zilizobaki?
Kwa ajili ya vizimba vya wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndio.
Na okay, hapa hakutakuwa nafasi ya wafanyabiashara kukaa nje, si ndio?
Ndio.
Wote itakuwa
Wote watakuwa ndani.
na wateja wote wataingilia mlango mmoja huu?
Hapana. Kutakuwa kuna mlango
Mm.
ambao ndo ulikuwa wa kuingilia kwa kutumia daraja.
Okay.
Kwa kuwa tumepata changamoto ya daraja, kwa hiyo mkandarasi akashauri tutoe nafasi ya kutengeneza mlango wa dharura mpaka pale daraja litakapokuwa limekamilika, then watatumia daraja.
Mm. Mm. Mhm. Kwa hiyo mlango mkubwa wa kuingilia huko huko barabarani.
Uko floor ya kwanza, ndio.
Ah, floor ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo watu wakiingia ndio kuna ngazi za kwenda floor nyingine.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Na ugawaji wa vizimba mmejipangaje?
Ugawaji wa vizimba, kwa sababu idadi ya wafanyabiashara ilikuwepo ipo tayari, kwa sababu hapa kulikuwa kuna wafanyabiashara, tukawahamishia kwenye stendi iliyokuwa ya Kisutu ya zamani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wauza matunda na nafaka na vitu vingine wako ile stendi ya zamani pale.
Mm. Mm. Mhm.
Wauza kuku wa hai na machinjio wako hapa juu hapa, ambapo wote tuna idadi yao na tulishachukua taarifa zao.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza ni wao wataingia kwanza.
Mhm. Mm.
Wakishatosha ndo tutatangaza kwa ajili ya watu wengine.
Soko lina nafasi ngapi?
Vizimba viko 526.
526.
Ndio.
Walotoka walikuwa wangapi?
Waliotoka awali hapa ambao sisi tuliwakuta 337.
Mm. Okay.
Ndio.
Na nyewe wenyewe mnachukua vingapi?
Sisi kama watumishi au wafanyabiashara wengine?
Watumishi, una hakika?
Watumishi hapana. Ndio, kwa sababu mimi ndo nilifanya sensa ya wale wafanyabiashara waliokuwa hapa.
Mm.
Nilivyohamisha kutoka hapa tuliwahamisha wafanyabiashara 639.
Mhm.
Ndio.
Okay. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Beata Ezekia, ni afisa mipango, ndo msimamizi wa hili soko kama mwenyekiti wa timu ya usimamizi.
Ni nani wa hili soko? Okay.
Ndio.
Haya, Beata, asante sana, kazi njema.
Asante, karibu. Asante.
Nitakuja tena hivi hivi bila kukwambia utakapogawa hivyo vizimba, sawa?
Asante. Ndio, tunatarajia kugawa next week.
Next week.
Yes.
Okay. Na wanatarajiwa kuingia lini?
Vizimba tulishawagaia kwa namba, kwa hiyo vina namba tayari.
Kuingia kufanya kazi lini wanaingia?
Ndio, next week. Next week.
Next week ndio wanaingia?
Ndio.
Okay.
Kwa sababu hakuna kitu kingine kilichobakia zaidi ya lifti na umeme, ambao umeme ndo wiki hii ambao amesema TANESCO wataingiza umeme.
Mm. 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 Okay.
Ndio.
Mbona huku chini kwa kuku bado?
Kuku nani keji zao ziko hapo nyuma hapo.
Na sio humu ndani.
Keji
Huku inakuwa nini?
parking.
Ah, ni parking.
Ndio. Na
Kudogo bado. Lakini afadhali mmeweka parking.
kwa sababu tulipata changamoto ya hilo daraja, wauza kuku walikuwa wakae floor hii hapa.
Mm. Mm.
Lakini sasa tumeshindwa kuwaweka hapo kwa sababu tumeufanya mlango wa kuingilia. Kwa hiyo mlango wa kuingilia hauwezi kuwa na kuku hai kwa sababu ya ile health, yani ule upepo ukija ile harufu ya kuku inatoka nje.
Okay. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo tukawaomba wafanyabiashara kwamba watatumia hapa kwa muda mpaka suluhisho la daraja litakapokamilika, watarudi kwenye eneo lao.
Mm. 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 Hawataudhiana wao na wanokuja na magari parking chini.
Hapana, tumesema tutapunguza idadi ya magari kukaa huku chini.
Okay.
Ndio.
Haya bwana, kazi njema.
Asante mkuu, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Asante.